Ikoje na mambo yakoje kimichezo katika kaunti hii ya Makueni? Manake ni vema tutembee tuangalie, je, serikali za ugatuzi mchango wao kimichezo ni upi? Na nyuma yangu basi waona tingatinga kule, shughuli pevu sana yafanyika kuhakikisha kwamba uwanja huu umetiliwa maanani, na nitaongea basi na waziri wa michezo na vijana wa kaunti hii ya Makueni tujue, je, mambo vipi hapa, mipango ikoje na wapi pia kuna changamoto, changamoto ni zipi? Maanake hakuna zuri ambalo daima dawama alikosi dosari. Basi atatueleza je, uwanja huu vipi na tunatarajia kwamba uwanja huu utakwisha lini? Karibu sana waziri wa kaunti hii ya Makueni, nitakushikia.
Asante. Asante.
Tueleze kidogo pengine kuhusiana na uwanja huu, majina uwanja, majina la uwanja, shughuli hii ya kutengeneza, kukarabati ulianza lini?
Hii uwanja ilianza mwisho wa mwezi wa pili, inaitwa Makueni Stadium, na hii kazi inafanywa na Sports Kenya. Tukishirikiana na wao, tumewapea uwanja, wanatutengenezea uwanja, na tunashukuru sana kwanza Sports Kenya kwa kuona wanaweza tengeneza uwanja wa michezo Makueni. Ni kaunti saba tu zilipata uwanja za michezo kama hii in Kenya, na kama kaunti sisi ile mahali tuna play saa hii ni tumewapea hii land ya kutengeneza uwanja, watadevelop uwanja. Ikifika mahali fulani, mahali hawawezi kuendelea, kama kaunti na sisi tutakuja tuendelee na kutengeneza hii uwanja.
Huu uwanja mtaumaliza lini? Maanake ni kana kwamba ndio kama ndio unaanzaanza, mtaumaliza lini? Na je, uwanja wenyewe una jina ama ni ubatize Hassan Jumaa?
Uwanja unaitwa Makueni Stadium, unatarajiwa kuisha Septemba, na of course hiyo ni matarajio ya kujenga na supervisor wa hii uwanja ule ameandikwa na Sports Kenya ako hapa, atatueleza ile matarajio yao ya kumaliza hii uwanja, na sisi tunangojea hii uwanja iishe, ndio sababu tunataka kuitumia, vijana wetu wanataka kuitumia kimchezo. Yes.
Pengine utakapoisha utakuwa bajeti yake ni gani? Utakuwa magharimu kama pesa ngapi hivi?
Nafikiri supervisor pia hiyo atajibu. Budget yake unajua ni ya Sports Kenya, si ya Makueni County. Kwa hivyo nafikiri supervisor ako na idea ya hiyo figure, atatuambia. Yes.
Waziri, sasa tutoke katika uwanja tuzungumze kuhusiana na mipango ya michezo katika kaunti hii ya Makueni. Kama waziri wa michezo, ni yapi ambayo pengine mmeweza kuyafanya katika kipindi mlichotoa hatamu za uongozi hadi sasa ambapo tunaingia uchaguzi, na ni yapi ambayo pengine tutatarajia siku za usoni?
Asanti. Tangu tuanze serikali ya ugatuzi Makueni, tulianzisha Governors Cup kwanza, ile tunacheza volleyball na football kila mwaka mpaka tunaenda intercounty games. Hiyo tunafanyanga kila mwaka, inaisha Disemba.
Waziri, hakuna lolote zuri ambalo halina changamoto zake. Wewe kutoa hatamu za uongozi na hii mipango yote ya kuhakikisha kwamba angalau miundo misingi ya michezo imetiliwa maanani na vijana wa kaunti ya Makueni, je, kuna changamoto zozote ambazo pengine mmepitia kama wizara ya michezo ya kaunti?
Changamoto ziko kwa sababu hakuna michezo kama michezo hiyo ya Governors Cup tunaianzanga kutoka kwa sub ward. Changamoto saa ingine ni pesa haitoshi, sababu wachezaji wakicheza wanataka wanunuliwe maji, wapewe kitu ya kukula mchana because hawezi cheza wakae njaa siku yote. Kwa hivyo pesa kidogo inakuwa haitoshi, lakini kama serikali tunang'ang'ana na tunahakikisha wamepata ile tarajio lao. Changamoto ingine ni kwamba bado wengine kama sasa tulipoanza the talent centers, wengi hawakuwa wanaamini kuna kitu inaendelea, but pia walimu wetu wamegundua kwanza kwamba tukicheza hizi michezo tunazitanga metropolitan za secondary schools and primary schools, Watoto wale wamecheza katika talent centers ndio sasa wanashinda, ndio walimu wamegundua. Ile challenge kubwa katika hizo talent centers ni kwamba hatuna vifaa, hatuna mipira, hatuna viatu, hatuna uniform, hatuna viatu. Na unajua budget za michezo watu wengi hawaelewi. Zinakuanga you need a lot of money. Unahitaji pesa mingi sana ndio michezo iendelee.
Nizungumze na supervisor manake mi najua kwamba daima dawama mvaa kiatu anajua panapobana basi na contractor. Tutazungumza nao waziri wa tupate dakika 2 kidogo. Karibu karibu, ananiambia kidogo Kiswahili kilimpiga chenga, hivyo basi nitamuuliza swali moja kwa lugha ya Kizungu. Natatizika kwa manake naonekana ni Mkenya, sijui kama anataka kuongea Kiswahili bwana.
Ni aibu le.
Naam, just maybe briefly tell us a bit about the goings on, what is happening here, and when, I mean, how has the process been for you?
The process is good. We're working with Sports Kenya, who are the actually representatives of the national government, it has been smooth. They've been very accommodating, and they have given us good feedback on the types of design. I don't know if you want to hear about what is coming here, but it's going to be centrally a tartan track, 400 meters, and then a football pitch to FIFA standards, and the track will be to IAAF standards. And then as a secondary requirement will be the pavilion, which will be a capacity of 1,500 with the changing rooms underneath, which are also going to be to FIFA standards. And what this is going to do is really level the playing field for all the young kids running around the country with the rest of the world who are enjoying this real nice running surfaces. Even though one could argue Kenya is really the one to catch up with in the world, but this would take us to another level. And that's what the experience has really been. It's also been the first time we are working in sports as an architecture firm. I'm with Mutiso Menezes. And that's been an eye-opening experience and a pleasure to work with the county also and Sports Kenya. Yes.
Majina bro?
Jina langu ni Architect Simon Simu.
Simon, asante sana. Naam, tuzungumze, wajua manake ni nadra sana wengine wetu kuja katika kaunti kama hii ya Makueni, hivyo basi tumezoea sana kukita mizizi kule Nairobi, hivyo basi tukija huku na tukipata wadau aisee, mbona tusiongee na wadau bwana? Naam, majina pengine bro?
Kwa majina naitwa Josephat Mwanzia Kasioki. Mi ndio contractor ambaye amepewa hii kazi ya kujenga uwanja. Na kwanza nashukuru watu wa Sports Kenya kwa kunipatia na kuniona niko capable kujenga huu uwanja. Na nilihandiwa over kiwanja mwezi wa February, na ninaweza kuhakikishia consultant team na Makueni County ya kwamba nitajaribu sana niwe tayari kuwapatia na kuhand over uwanja in September.
Kauli nzuri bwana contractor, manake wengi huwa wanapatiwa kandarasi wanalipwa, alafu mfuko ukishakuwa mkubwa jamaa ya tafuta mpenyo yajificha. Sijui nyewe una hakikisho, umehakikishia kaunti ya Makueni kwamba kazi utaimaliza katika muda ule uliowekwa?
Ni kweli naweza kuhakikishia mbele yenu ya kwamba mwezi wa September nita hand over uwanja ikiwa nimeifanya kama mtu wa Makueni. Yes.
Kazi yenyewe imekuwaje tangia upatiwe kandarasi yenyewe hadi sasa, kazi imekuwaje? Shughuli imekuwaje?
Kazi haikuwa rahisi sana kwa ajili kwanza tulikuwa na shida ya kiwanja, lakini kaunti nairudishia shukurani kwa ajili waliichukulia maanani na tukaweza kupatiwa kiwanja. Tulikuwa tumepewa mahali kuna mashimo, akaweza kutulete mahali tuko sasa. Na kwa kweli ni kwamba county government ya Makueni inatuhudumia mimi kama contractor wako kunisikiza, wananisikiza na tunashirikiana pamoja kabisa.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, ndio kauli hiyo ya wadau wa kaunti hii ya Makueni nasema kwamba uwanja huu watautilia maanani kuhakikisha kwamba angalau umemalizika katika kipindi kile kilichowekwa. Maanake sisi tunasema kwa kawaida kwamba tusipotilia maanani talanta chipuka katika michezo katika